Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut.
Wafanyakazi wenzangu wa library, vijana kutoka taasisi isiyo ya kiserikali. Nikushukuru mkurugenzi kwa kutekeleza wajibu wako wa kunikumbusha mimi kiongozi wa wizara kuja kujumuika na wewe katika jambo hili muhimu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Asante sana. Pongezi za pekee na kwa hakika tumpe maua yake mkurugenzi wa ICT wa wizara. Hongera sana. Kwa maelezo ya mkurugenzi wa maktaba, kama sio wewe hili tukio leo lisingekuwa hapa. Hongera sana, Mungu akubariki. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu wa KOICA wa Korea hawa, Good Neighbors, jirani mwema, kwa sapoti ambayo wanatoa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa katika sekta ya elimu. Hongereni sana. Hawa wenzetu wa Korea wana taasisi mbalimbali, lakini ukiangalia hawa majirani wema kama ilivyoelezwa, wametusaidia kujenga skuli za sekondari, skuli za msingi, na wametusaidia kujenga kituo cha kisasa cha aina yake cha Kwarara Media Education Center pale Kwarara. Hongereni sana. Lakini mmekwenda zaidi, wenzetu tumeshirikiana nao kwa kutumia mitaala ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuandaa maudhui mbalimbali kwa mfumo wa TV pamoja na radio, na sasa yako hewani. Tumeshirikiana nao wenzetu hawa kuanzisha elimu radio pamoja na kituo cha television ambao sasa watoto wetu wanaweza kujifunza wakiwa darasani, lakini vile vile wakiwa nyumbani. Asanteni sana. Niwahakikishie kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Wizara ya Elimu hususan tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano unaohitajika kutoka kwetu ili kuhakikisha kwamba programu hizi za elimu na maendeleo ya vijana wetu yanakuzwa zaidi. Ndugu wananchi na ndugu wanafunzi, leo tunaandika historia mpya katika Maktaba Kuu ya Zanzibar. Tunaanzisha kitu ambacho hakijawahi kutokea tokea nchi hii ipate uhuru. Hongereni sana. Kwa mara ya mwanzo ndani ya Maktaba Kuu tumeanzisha chumba maalum cha kujifunza bila kutumia vitabu kwa kutumia teknolojia ya sasa ya habari na mawasiliano. Hongera sana. Uongozi wa Maktaba Kuu ulichofanya ni utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2006 ambayo ilisisitiza umuhimu wa kutumia TEHAMA kwa ajili ya kutoa taaluma. Kwa hiyo leo tumeweka footprint muhimu sana, tumeweza kuweka alama kubwa ya kuonyesha kwamba TEHAMA inaweza kutumika kwa ajili ya kufundishia watoto wetu. Lakini vile vile niwapongeze kwa harakati mbalimbali ambazo mmekuwa mkichukua kwa muda wa juma zima hili kufungua maktaba sehemu mbalimbali. Huu ndio mwelekeo wa serikali wa kutoa elimu bora kwa wananchi wake wote. Nimepita nikaona program mbalimbali ambazo zinafanywa na vijana. Kwa kweli huu ni ubunifu. Kuna programu ambazo zimeandaliwa kila mwezi, kuna wiki 4, kuna kila Ijumaa kuna program maalum kwa vijana. Wito wangu kwa wazazi na wanafunzi, tuitumie fursa hii muhimu na adimu inayotolewa bure na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kuwaendeleza vijana wetu. Watoto, wanafunzi, mjitokeze kwa wingi, pamoja na kwamba jengo halitoshi kwa sasa, lakini nafasi hizi hizi ambazo zipo na nyenzo ambazo zipo zinaweza kutumika sana kuwajenga vijana wetu. Duniani kote, wasomi wote, maendeleo yanapatikana kwa kusoma. Korea mpaka 1961 walikuwa maskini sana. Walikuwa wanapata misaada ya sembe kutoka Marekani. Wanapata misaada kama ambavyo sisi tunapata. Walipigana vita, baada ya vita vile wakasema vipi Korea tunaweza kuendelea. Natoa mfano wa Korea kwa sababu nilikuwa kule karibuni.
Wakaweka mpango wa maendeleo ya Korea. Korea ni milima mitupu, imezungukwa na milima, hawana ardhi ya kutosha kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo walichoamua wenzetu wa Korea ni kuwekeza kwenye elimu. 40% kwa mujibu wa maandishi mbalimbali ya kipato cha Korea kinawekezwa katika sekta ya elimu. Na ndani ya miaka 50 sasa hivi Korea imekuwa ni nchi ya kutoa misaada kwa nchi nyingine. Hongereni sana. Kwa muktadha huo huo, na sisi Zanzibar tukiwekeza zaidi kwenye elimu na tukaunganisha elimu na maendeleo ya uchumi ya Zanzibar ambayo kwa sasa yameelekezwa kwenye dira, huko uwezekano na sisi Zanzibar badala ya kupokea misaada tukatoa misaada, kwa sababu maendeleo makubwa ambayo yatapatikana nchini kwetu. Inawezekana, si ndoto. Kama imewezekana kwa Korea, kwa nini isiwezekana Zanzibar, wakati sisi tuna fursa nyingi za bahari, tuna ardhi si ya kutosha, lakini tuna usalama na amani mkubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tukijipanga pamoja, wazazi na walezi na wanafunzi kwa ujumla, kuwaendeleza vijana wetu, tutaandaa kundi la wataalamu ambao hawa watakuja kusaidia sana kujenga uchumi wetu. Lakini vile vile tutanunua mashine kubwa za kuhifadhi maudhui ndani ya nchi yetu ya Zanzibar, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi, ukiwa na simu janja, ukiwa na kishikwambi, ukiwa na kompyuta, unaweza kutafuta taarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo ya mtoto. Lakini vile vile tutashirikiana kuandaa alichosema Baraka, virtual learning, kujifunza kwa kutumia mitandao au TEHAMA. Uviko 19 tulifunga skuli, nakumbuka, na watoto walikaa nyumbani. Watoto wanasomaje sasa? Ilibidi tuchukue juhudi ya ziada ya kuandaa vipindi vya TV ambavyo mpaka sasa vinasomeshwa, lakini vile vile vipindi mbalimbali vya redio ambavyo pia vinaruka hewani kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Na ndio maana katika library hii pia kutakuwa na baadhi ya redio ambazo wanafunzi wanaweza kuwazima, akatoka akaenda kwenye bustani nje akasikiliza redio, kipindi ambacho kimerekodiwa na mwalimu kwa usahihi kabisa. Haya yote ni mageuzi ya elimu ambayo serikali ya awamu ya 8 wanafanya ili kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa wanajifunza vizuri zaidi. Kwa hiyo maudhui yaliyoandaliwa hapa na Kwarara Media Education Center yakawekwa kwenye mfumo wa mawasiliano ya sauti ni maudhui ambayo yamefuata taratibu na mbinu za kuandaa wanafunzi wetu. Kwa wazazi tusiwe na hofu. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kujiunga na maktaba mbalimbali. Tumeelekezwa ndani ya ilani Chama cha Mapinduzi kuanzisha maktaba 10 katika ngazi ya wilaya. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tunajenga ofisi za wilaya. Tumejenga 5 mwaka huu na tutaendelea kujenga. Ndani ya kila ofisi ya wilaya kutakuwa na maktaba kwa ajili ya wananchi kupunguza msongamano hapa. Na maktaba hizi tutajitahidi tuziweke vitabu vya kutosha au vitabu vyote muhimu vya kiada na ziada kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wetu. Baada ya hayo maelezo, nitamke rasmi kwamba kituo hichi cha kwanza na cha aina yake katika maktaba kuu ya Zanzibar tokea nchi hii kupata uhuru nimekizindua rasmi. Asanteni sana.
Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana hapa siku hii ya leo, siku nzuri yenye mvua na baraka tele kwa ajili ya uzinduzi wa kituo chetu. Ndugu mgeni rasmi, leo tunazindua kituo chetu, lakini uzinduzi huu umo katika shamra shamra za kusherehekea siku ya watoto duniani. Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar kwa kushirikiana na Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania tumeamua kusherehekea sherehe hii kwa pamoja. Leo tangu asubuhi tumeanza na ratiba, tumezindua maktaba katika skuli ya Kizimkazi, lakini pia mchana huu uliopita tu tumezindua maktaba katika kituo cha mayatima cha Mazizini, na sasa hivi tunamalizia hapa katika uzinduzi wa kituo chetu hichi cha Radio FM hapa maktaba.
Mgeni rasmi, huu mradi ni mradi ambao moja kwa moja umewalenga wanafunzi. Wanafunzi wa sekondari ndio walengwa wakuu. Hata hivyo, wanafunzi wa primary nao pia wanaweza kunufaika, kwa sababu kupitia mradi huu wataweza kujifunza kupitia redio, lakini pia kuna content ambayo ipo katika audio, katika flash na katika kadi mbalimbali zilizomo katika speaker, microphone ambazo zilizoko katika chumba chetu. Kwa hiyo tumewaalika wanafunzi wa sekondari, lakini pia wa msingi pamoja na watoto wetu wa maktaba kama ambavyo ulivyowaona, kwa sababu hawa wote ni wanufaika wa mradi huu. Sisi tunatumia fursa hii kuwashukuru sana KOICA, lakini kupitia Good Neighbor na kaka yetu hapa Baraka. Lakini nisiwe mwingi wa shukurani kama ilivyo kawaida yetu Waswahili kusubiri mtu mpaka afe ndo asifiwe. Mimi naomba nitumie fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa TEHAMA kwa sababu yeye tunasema ni chanzo cha sisi kukutana na Bwana Baraka na kuweza kufanikisha programu yote hii. Mkurugenzi, tunakushukuru sana. Bodi ya Huduma za Maktaba, mradi huu tumeupokea vizuri na tunaahidi tutaufanyia kazi vizuri ili siku nyingine twende tukazindue katika maktaba zetu nyingine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Good Neighbor kwa kutusaidia kuweza kufungua projekti hii, na sisi kama nilivyosema awali, tutaendelea kushirikiana nanyi na tutaendeleza juhudi hizi kuhakikisha kwamba vijana wetu, wanafunzi wetu wanafanikiwa na Zanzibar kwa ujumla. Kwa haya machache naomba nimkaribishe mkuu wa mradi Bwana Baraka naye aweze kuzungumza na hadhara hii. Asante sana.
Ndugu Hamis Abdullah, wakurugenzi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, taasisi mbalimbali na wadau wote na wanafunzi wote, asalamu alaikum. Mimi naitwa Baraka, meneja wa mradi kutoka Shirika la Ujirani Mwema Tanzania Zanzibar. Sisi tokea mwaka 2016 tulianzisha ofisi hapa Zanzibar. Tulikuwa pamoja na wadau wengi mbalimbali, lakini katika partner wote mkubwa ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Sisi Shirika la Ujirani Mwema Zanzibar tumejenga shule za msingi na sekondari ndani ya Kwarara, halafu tumejenga kituo cha habari ndani ya Kwarara. Tokea mwaka 2018 sisi tumefocus kwa media education, maana yake ni kujifunza elimu kupitia vyombo vya habari. Tumetengeneza kipindi cha TV kinaitwa Happy Talk, kufundisha Kiingereza kwa Kiswahili kwa wanafunzi za msingi. Halafu sasa hivi tunatengeneza vipindi vya redio sababu tumeangalia watu wa Zanzibar wanazo redio sana kuliko TV. Halafu tumepata COVID-19 mwaka 2020 na 2021, kwa hiyo tumeiona umuhimu ya elimu kupitia vyombo vya habari. Sisi tuko hapa leo kwa kufungua e-library learning room. Chumba hiki ni special kwa kusoma kupitia vipindi. Hivi vipindi tumetengeneza pamoja na kituo cha habari Kwarara, Kwarara Media Education Center, kwa based on computer based curriculum. Sasa hivi wananchi wote wanazungumza kuhusu issue ya virtual learning system. Hata sisi Korea nchi yetu tunafanya hivyo. Kwa hiyo natumai Zanzibar pia wanaweza kuimprove masomo yao kupitia vipindi cha chumba hiki. Tafadhali njoo ufurahie kwa moyo wako, na tunatumai kwamba vitabu vya kiada, redio na maudhui tunayotoa yatakuwa msaada mkubwa kwa elimu yako na ya maendeleo yako ya baadaye. Ujirani Mwema Tanzania na Zanzibar itakuunga mkono siku zote huku ikikutazama kwa mbali. Asanteni sana.